ترى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, ndugu wasikilizaji, ndugu wafuatiliaji, tukiwa tunaendelea kumsahihisha na kumzindua na kumkumbusha ndugu Nzi kuhusiana na iftira wa buhtanun adhim alioizusha dhidi ya ahli alhaqi wal istiqama, kwamba wanasema kuwa al-Imam Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan wamertadi, na maana ya kurtadi ni kwamba wametoka katika Uislamu, lakini si hivyo tu, wamekufa wakiwa si Waislamu. Subhanak Allahumma, hadha buhtanun adhim, hadha buhtanun adhim. Ndugu Waislamu, huu ni uzushi mkubwa ambao sijui Nzi huyu kakusudia nini. Ye takallama bihadha shakli an jahalatin, kwamba wananzi kazungumza mazungumzo haya kiujinga na kutofahamu, am lihiqdin wa hawa, au kutokana na chuki na hawa nafsi, matashi ya nafsi yakampelekea asijali athar za kusema na kutunga uzushi wa namna hii. Ndugu Nzi, tujue duniani tunapita na kuna safari ndefu inawasubiri waja. Je, umejiweka tayari kuhusiana na masala kama haya ambayo unayapotosha, sawa iwe kwa ujinga, sawa iwe ni kwa matashi ya nafsi yako? Lakini mimi nimzindue mpenzi msikilizaji na kumbainishia kwamba mazungumzo aliyozungumza Nzi Hussein hayana usahihi kabisa na ni batil, kadhbun wa zurun, uzushi mkubwa sana, uzushi mbaya sana kabisa. Naam, katika kumbainishia mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji kwamba Sheikh Nzi kazungumza yaliyokuwa si sahihi, ni kwamba kuna msingi madhubuti. Madhehebu zote za Kiislamu zimeshirikiana katika msingi huo, nao ni msingi wa kwamba haikubaliki habari ya aliyokuwa sio Muislamu, habari zake hazikubaliki, ushahidi wake haukubaliki katika mfumo wa Kiislamu. Na ndio maana katika suala la mwezi, kuonekana kwa mwezi, kuna masharti maalumu. Miongoni mwa sharti hayo ni kwamba anayeuona mwezi awe ni Muislamu. Hili liko wazi kabisa, na sio Muislamu tu, lakini awe ni mwadilifu. Sasa tukija katika madhhabi ya Kiibadhi, wana vitabu vyao. Kwa mfano hapa niseme kuna kitabu cha Musnad al-Imam Ar-Rabi' bin Habib Al-Farahidi. Kitabu hichi ni kitabu min awaili kutubi ahli al-haqi wal istiqama, katika vitabu vya mwanzo kabisa, ni kitabu cha karne ya pili. Kuna kitabu Al-Mudawwana, ni kitabu cha karne ya pili, na kuna vitabu vingine vya quruni al-ukhra baada hadhihi al-qurun au baada hadha al-qarn, na kuna vitabu vingine vilivyokuja katika karne za mwisho. Kwa mfano kitabu al-Idah, kitabu Qawaid al-Islam, kitabu Ma'arij, Fatawa al-Imam As-Salimi, Fatawa Sheikh al-Islam Ahmed bin Hamid al-Khalili hafidhahu Allah ta'ala, fatawa na buhuth za al-Imam Nasiruddin Said bin Mabruk al-Qannubi. Vitabu vyote hivyo Utakuta wanamtaja Uthman na Ali, naam, na wananasibisha rai zao, ijtihadati zao na nyingine wanazifuata, ziko wako pamoja nao na wako pamoja nao katika rai hizo. Kwa hivyo min ghairi maaqul, haikubaliki kabisa watu ambao wanafanya hivyo halafu hawa wawaite ni makafiri, wamertadi na wamekufa wakiwa si Waislamu, halafu hawa hiyo ndio wanawatolea hoja. Hii ilikuwa ni dalilu nayirun, ni dalili ya wazi ya kuonesha uzushi wa Bwana Nzi. Kwa hivyo mimi namsihi asipendelee kuokota okota tu, lakini ni juu yake afanye bahth. Na hii tabia hii wanayo vijana wengi, kuchukua yaliyosemwa tu na mashekhe wao, matokeo yake anaingia sehemu mbaya kama hii. Kwa hivyo niseme mpenzi msikilizaji, nataraji mpaka hapa itakuwa umefikia usahihi wa kuona kwamba Bwana Nzi kafanya tahrif wa tadlis, kazua zurun, jambo baya kabisa hili, tusije tukaliona ni kwamba ni jambo jepesi. Lakini niseme upande wa pili, Bwana Nzi kasahau wakati anazusha kadhia ya masahaba kwamba hili suala kama alivyotangulia kusema kuna msingi wa ahli sunna wal jamaa akaupiga kikumbo, nao ni ule msingi kwamba naskutu amma tashajara fihi sahaba, tunyamaze. Msingi wa ahli sunna huo, tunyamaze kuhusiana na fitna za masahaba. Kwa hivyo yeye kaja akaupiga kikumbo akazungumza, ilhali msingi huu haukuwekwa isipokuwa kuna mambo hayatakiwi yaje juu, la si hivyo singewekwa msingi huu. Nitoe mfano mimi hapa wa alimu mmoja mkubwa kabisa anayekubalika wa ahli sunna wal jamaa, anaitwa Hariz bin Uthman, Hariz bin Uthman al-Himsi. Huyu Hariz alikuwa na msimamo mkali na mbaya kuhusu Imamu Ali bin Abi Talib. Aliulizwa, unampenda Ali bin Abi Talib? Akasema la, la uhibbuhu, simpendi. Anamchukia Imamu Ali bin Abi Talib. Katika halqa tuliyopita tumeona kwamba katika ahli sunna wako wanaosema kwamba makhalifa ni watatu tu bwana, Ali bin Abi Talib hatambuliki. Naona mambo hayo. Sasa leo nakuongezea kwamba yeye anasema hampendi Ali bin Abi Talib. Sijui unafahamu Sheikh Nzi? Sio nachota chota tu. Hayo hatuyasemi sisi, yamo ndani ya umq kutub ahli sunna wal jamaa, ndani ya vitabu vya ahli sunna wal jamaa. Kwa hivyo Hariza akiweka wazi kabisa kwamba mimi simpendi. Na kwa nini simpendi? Anasema liannahu qatala abai wa ajdadi, la uhibbuhu fa innahu qatala abai wa ajdadi, huyu kaniulia mimi mababa zangu na mababu zangu. Naona mambo hayo, shughuli nzito Sheikh Nzi, shughuli nzito wapenzi wasikilizaji, kuhusiana na kadhia ya masahaba. Mtu asije tu akakurupuka akasema ataka kuzungumza masala, mimi nitakuwa nishawapata ahlul haqi wal istiqama na nishawamaliza maibadhi. Kalla wa hasha. Ndio kwanza wewe unawaarifisha kwa watu kwamba jamani, kumbe kuna madhhab ya kiibadhi na misimamo yao, kumbe bwana si masahara. Kwa hivyo yale uliyokusudia kuwaponda, huenda hao wafuasi wako sasa wakageuza misimamo na kuanza kufuata ahli alhaqi wal istiqama alibadhiya. Si hivyo tu Sheikh Nzi, kama hujitambui, napenda nikutambulishe kwamba huyu imamu mkubwa wa ahli sunna wal jamaa ambaye hana mfano katika Sham na hasa katika ilmu alhadith, yeye alikuwa akisema wazi wazi bwana, akisema lana imamuna walakum imamukum, au lakum imamukum walana imamuna, kwamba nyie mna imamu wenu watu wa Iraq na wengineo, yani Ali bin Abi Talib, na sisi Tuna imamu wetu, yani Muawiya. Sasa namuona mtu huyo, huyu imamu mkubwa, lakini anatetea na kulilia watu ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithin sahihin thabitin la raiba fihi, kwamba watu hawa ni waasi. Yeye anaumia kwamba analilia Ali bin Abi Talib, kaua hawa mababa zangu, kaua mababu zangu. Sasa ujue kwamba mababu na mababa wa Haris walikuwa wakipigana ndani ya kundi lililoasi kumpiga vita imamu aliyokuwa kasihi kabisa. Kwa hivyo naona hatari hiyo misimamo iliyoko kwa upande wa Ahli Sunna. Je, Sheikh Nzi, wapenda haya yadhihiri kwa watu? Je, Sheikh Nzi, wewe mwenyewe ukiyajua haya? Je, Sheikh Nzi, umefahamu sasa kwamba wewe mwenyewe hujitambui? Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, insha Allahu taala katika halqa nyingine tutaongezea kuweza kumwelimisha Sheikh Nzi na wanaofanana na Nzi ili wajue kwamba haya masala si ya kuchezea chezea. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki fi dunya fi al-akhirah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala.
السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.